Leo mwenye kitabu anasema laisa lizauji an yaskuna ma'a almu'tadda wala yadkhulu 'alayha illa idha kana fi ad-dari mahramun au zawjatun ukhra wa in sakana kullun fi hujratin wattahadat almarafiqu haruma 'inda 'adami almahram wa yajibu ghalqu babin bainahuma. Anasema kwamba haifai kwa mume ambaye amemwacha mwanamke kukaa pamoja na yule mwanamke ambaye kwamba anaeda, wala yadkhulu alaiha, wala hafai kuingia mahali au katika maskan ambayo kwamba yule mwanamke mwenye eda yupo, illa idha kana fi dari mahramun, isipokuwa kama katika nyumba kutakuwa na mwanamke ambaye kwamba ni mahram yake yule mwanamke au mwanamume, au zaujatun ukhra, ama vile vile pengine kuwe na mke wake mwingine. Wa in sakana kullun fi hujratin, na lau atawaweka au lau watakaa wote wawili katika chumba chake, kila mmoja atakaa katika chumba chake. Wattahadat almarafiq, na ikawa maingilio au mlango wa kuingilia ni mmoja. Haruma inda adamil mahram, anasema ni haramu kukaa namna hiyo inapokuwa hakuna mahram katika nyumba hiyo. Wayajibu ghalqu babin bainahuma, na ni lazima mlango ambao kwamba utaweza kuwafarikanisha baina ya yule mume na mtalaka wake, ni lazima ufungwe mlango kama huu. Masala haya anaeleza namna ya kuishi na namna ya kukaa inapokuwa mwanamume amemwacha mke wake kwa talaka moja ama kwa talaka mbili, ama kwa lugha ya kisheria amemwacha talaka raj'i au talaka regea. Inapokuwa mwanamke ameachwa kwa talaka regea, ni lazima kwa mume ampe maskan kama tulivyosema jana, mahali pa kukaa, vile vile ampe nafaka yake na mavazi yake bil ma'ruf kama kawaida. Lakini inapokuwa mwanamke yuko katika eda lake, pamoja na kuwa mume amempa nyumba, lakini haifai kwa mwanamume kuingia mahali mwanamke huyo alipo, ni haramu kisheria na haifai. Isipokuwa kama itakuwa mahali palipo huyo mwanamke, kama kutakuwa na mwanamke mwingine, ima awe ni mahram wa yule mume ama mahram wa yule mwanamke, yani awe mwanamume ambaye kwamba yuko ni mahram wa yule mwanamke, ama awe ni mwanamke yuko pale ambaye ni mahram wa yule mwanamume. Yani kwa namna yote kinachokatazwa hapa ni khalwa, ni kuwa na faragha na kuwa na freedom baina ya mwanamke na yule mume wake ambaye kwamba ni mtalaka wake. Inapokuwa hakuna mahram kwa upande wote, haifai kwa mwanamume kuingia. Ama pengine awe na wake wawili huyu mwanamume, kisha mmoja amemwacha, haifai kuingia katika nyumba alipo huyo mtalaka mpaka pale itakapokuwa pengine kuna mke wake yule mwingine ambaye kwamba hakumwacha yuko hapo. Ama pia kama itakuwa amewaacha wote wawili, lakini wako wawili pia, hakuna uharamu, anaweza kuingia. Kinachoharamishwa na kisichotakaniwa ni khalwa baina ya watalaka wawili. Asema na iwapo kuwa mwanamume na mwanamke walioachana kwa talaka raj'i, lakini ikawa baada ya mume kumwacha amemwachia yule mke selfu hii na yeye amekaa selfu nyingine ya upande mwingine, tunasema ni sawa, lakini sharti ni isiwe kuwa mlango wa kuingilia ndani ya ile building ama ndani ya ile plaza au mlango wa kuingilia katika zile self mbili isiwe ni mlango mmoja.
Sengine inakuwa ni nyumba ina mlango mmoja, ukiingia ndani ya nyumba upande wa kulia ni self na upande wa kushoto ni self nyingine. Inapokuwa hali namna hii, bado ni haramu, haifai kwa mwanamume kukaa katika nyumba sampuli hii ambapo kuna mtalaka wake ambao kwamba yuko eda ya rajia. Na kwa mfano iwe kila mtu anaishi self yake, mlango wa huyu self yake ni kama huu, na huyu self yake mlango wake ni huu, na katikati kuna ukuta, huyu yuko self yake na huyu yuko self yake. Lakini kwa bahati kule ndani kule katika ule ukuta wa katikati wa kufarakanisha huku na huku kuna mlango. Sheria inasema lazima ule mlango utiwe loki, ufungwe, kwa sababu kisichotakikaniwa ni kusipatikaniwe khalwa baina ya huu mwanamke na mwanamume. Hikma ni nini? Ni kwamba lau huyu mwanamume atamtamani huyu mwanamke na atamtaka, basi arudi kisheria, atamke, amwambie mke wangu, sasa mimi naona hizi siku za kuwa mimi nalala peke yangu naziona kama kwamba ni sumu. Hizi siku za kuwa mimi nalala peke yangu naona ni kama kwamba hizi hazipiti katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi naona afadhali nifanye nini? Nikurudie. Mwanamke aseme sam'an wa ta'a, aseme marhaba, aseme chochote, asiseme, aseme staki, maadamu mwanamume ashafanya nini? Ashatamka, basi asharudi. Kwa hiyo ni lazima kwa mwenye funguo ya ule mlango wa pale afungue. Bwana harusi na bibi harusi wafanye nini? Wakutane. Kwa hiyo sheria iko namna hiyo. Ashahidi ni kwamba hali yoyote itakayokuwa, maadamu huyu mwanamke na huyu mwanamume wameachana, basi hakuna nafasi ya wao kukaa pamoja mpaka warudiane. Kwa hiyo hii sheria imekaa kwa ugumu ili iweze kusahilisha milango ya kufanya nini, ya hawa watu kurudiana. Sasa kusahilisha ni kuwapa nafasi wawe wanaweza kukaa pamoja, ama ni kuwawekea ngumu wasikae pamoja. Naam, kusahilisha ni kuwawekea ngumu wasikae pamoja. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwapa freedom ya kwamba wanaweza kukaa tu, watakwenda kufanya mabaya, watakwenda kufanya haramu. Na tumesoma kwamba kwa jumhuri ya wanazuoni ni kwamba mwanamume anapokwenda kumwingilia mwanamke bila ya kutamka kwamba nimekurudia, hii inakuwa hajamrudia bado. Ukienda ukimwingilia mtalaka wako ambaye yuko katika eda rajiia, ukimwingilia tu, yani mmeachana, baada ya wiki moja kila mmoja amemtamani mwenzake, mmekutana tu tayari mambo yamefanyika bila ya mume kumwambia mke kwamba nimekurudia, hii haikuwa ni rajaa, hii hakumrudia. Kumrudia ni paka afanye nini? Ni paka atamke, atamke mke wangu au mtalaka wangu au fulana binti fulani, mimi nimekurudia, tukae kama tulivyokuwa tumekaa zamani. Na tulisema maadamu mwanamke yuko katika eda, basi hana uwezo wa kusema mimi sitaki, enda kwa baba kwanza, kamwambie baba. Najua ndivyo inavyofanyika mara nyingi, watu kutokujua sheria na watu kutokufahamu manake yale ya wajib na ya lazima. Mume na mke mmeachana, baada ya siku mbili mume ataka kurudi, mwanamke ambaye haiwezekani, mpaka uende kwa baba uzungumze naye, baba akikubali ndiyo na mimi nitakubali. Huu ni ujinga wa mwanamke, na ujinga wa mwanamume naye ni kusema sawa, wacha nende nikazungumze na mzee, huku anyenyekea, yoenda kujipiga mafaini yote ili mzee afanye nini, akubali. Kumbe hajui kuwa yeye ni kusema tu kuwa mimi nisharudi na tayari ashamrudia mke wake. Hakadha. Naam. Alihdadu ala almutawaffa, almar'atu allati mata anha zawjuha yajibu alaiha alihdad, wa huwa tarku zinati min thawbin masbugh bialwanin tadullu ala zinati urfan laylan wa naharan ma'a an-nasi aw munfarida, wa yahrumu lubsu adh-dhahabi wa ghayrihi min adawati az-zinati wa tibi al-badani wath-thawbi wal-hinna athna al-iddati ala az-zawji faqat, aw wal-hinna أثناء العدة على الزوج فقط، لقوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: المتوفى عنها زوجها لا تلبس المعصفر من الثياب ولا الحلي ولا تكتحل ولا تختضب. رواه أبو داود. Haya ni masala ya mwanamke aliyofiliwa. Mwanamke aliyofiliwa yeye ni lazima afanye al-ihdad. Jana tulitaja Kwamba al-ihdad maana yake ni tarku zina au limtinau min zina, ni kujizuia kutokamana na mapambo. Mwanamke anapofiliwa na mume wake, anapokuwa katika eda, hafai kujipamba katika mwili wake wala kujipamba katika nguo zake wala kujipamba kwa namna yoyote, kama hapa tunavyoambiwa. Anasema mwanamke ambaye kwamba amefiliwa na mume wake ni lazima afanye hili jambo linaloitwa al-ihdad. Na al-ihdad maana yake ni kuacha mapambo, mapambo katika nguo ambazo kwamba zimechanganywa changanywa na marembo marembo fulani kwa rangi ambazo kwamba zinamaanisha kwamba hii kikawaida, kiurfi wa kibinadamu au kwa urfi wa wale watu walioko pale, hii nguo ikiangaliwa inaonekaniwa kwamba hii ni nguo ya mapambo. Na sote twajua kwamba wanawake wana manguo tofauti tofauti, mambo mengi ambayo kwamba hata ukielezwa wewe mwanamume huwezi kufanya nini, huwezi kuyashika wala huwezi kuyafahamu. Lakini wao wenyewe kuna nguo ukienda dukani atakwambia hii ni ya khitma ya harusi, hii ni wakati wa kula lunch mchana, lunch ya ndogo, hii ni wakati mchana, usiku watu wanakunywa chai ya nyumbani ya ndugu, hii ni wakati watu wanakwenda kupeleka zawadi kwa bibi harusi, hii ni wakati watu wanapiga ngoma ya kusherehekea ile zawadi, hii ni ya wakati watu wanapiga ngoma ya wakati wa kusherehekea nikah. Na hizo ni rumuz na ni nubdha ndogo tu, lakini lau utayaingilia, utake kuyafanyia research, utake kuyafanyia bahthi, mlango wa maruerue ya wanawake katika harusi utachoka wewe na utakoma wewe, na haswa ikienda kwetu Uswahilini huko ndio usiseme kitu. Yaani utaambiwa na utaelezwa mpaka utachoka, kichwa kitachoka, itakuwa wewe bado hujaelewa, na pengine bado mlango uko mwanzo haujafika katikati.